Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kuisikiliza sauti hii, ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, tukinyoosha mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopinda patanyoka. Nimekuja ili pale ambapo umepindishiwa usipate kuijua kweli hasa ya kwa nini Marekani inakabiliana na baridi kali kama theluji ambayo inafunika, ambayo ni barafu kali. Hivyo moja kwa moja nimekuja nikuletee majibu ya kile ambacho nimejuzwa na Roho wa Mungu kulingana na hali ambayo inaikabili Marekani. Hivyo kichwa husika cha somo la leo kimesimamia Marekani ni moja ya ufalme wenye dhambi na Mungu ataka auangamize. Hivyo moja kwa moja tupate uthibitisho kwamba Marekani ni moja ya ufalme wenye dhambi, na hapo utapata kujua wakati mwendelezo wa somo hili utapata kujua ni dhambi gani ambayo wanaifanya na Mungu anaamua sasa aiangamize kwa kile kitendo ambacho wanakifanya. Hivyo tuone uthibitisho wa kimaandiko kuwa Mungu ameuona ufalme huo na dhambi zake kama mfano wa Marekani, na huku akitaka aangamize kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Amosi 9 mstari wa 8. Akasema angalieni, manake angalieni. Hapa ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayenisikiliza, hata wewe unaambiwa angalieni, macho ya Bwana Mungu yanaangalia ufalme wenye dhambi. Iangalie Marekani hivi sasa inakabiliana na nini? Iangalie, ndio maana nasema angalieni, maanake angalieni, macho ya Bwana Mungu yanaangalia ufalme wenye dhambi. Maanake angalieni ufalme wote unaotenda dhambi, Mungu ametazama macho yake pale apate kuuangamiza. Hivyo tunaona namna gani Marekani ukiangalia hivi sasa, angalia theluji, angalia baridi, angalia upepo mkali ambao wao wanasema ni vimbunga. Kama miezi kadhaa iliyopita nilitoa utabiri juu ya hali ya upepo mkali utakaovuma katika maeneo na maeneo ya bara la Ulaya na maeneo ya bara la Afrika. Na hapa tunapata uthibitisho wa kitabu hichi kitakatifu cha Amosi 9 mstari wa 8 ukisema sasa, angalieni, macho ya Bwana Mungu yanaangalia ufalme wenye dhambi. Hivyo anaiangalia Marekani, anaiona ilivyo na dhambi, na anasema nami nitaiangamiza itoke juu ya uso wa dunia. Hivyo wakati wanaendelea na mambo ya dhambi, Mungu anasema umefika wakati wa kuiangamiza itoke katika uso wa dunia. Na hapa tunaona kwamba haongelei tu Marekani, anasema angalieni, macho ya Bwana Mungu yanaangalia ufalme wenye dhambi, kwamba kila nchi iliyo ndani ya ufalme, kila nchi iliyo na ufalme wake, lazima moja kwa moja uangalie ufalme ule unaongozwa kwa haki, ufalme ule unaiongoza nchi kwa udikteta, ufalme ule unaongoza nchi kwa kupitisha mambo gani ambayo hayampendezi Mungu. Hivyo tunaona pia, tuone dhambi kadha wa kadha zinazopelekea mpaka Mungu aangamize nchi yoyote inayofanya machafu na dhambi, kwa mfano wa Marekani. Hebu tuone uthibitisho wa kimaandiko kwamba Mungu anataka aangamize ufalme wowote unaotenda dhambi, na anasema anataka autoe juu ya uso wa dunia. Kwa huu ni unabii kwamba Marekani isivyoweza kujirekebisha na kuacha makosa haya ambayo ninaenda kuyasoma hivi sasa, ambayo yanapelekea Mungu paka anaamua kuweka macho yake na anauangalia kwa namna unavyofanya dhambi, na huku akitaka auangamize na utoke juu ya uso wa dunia. Na huku anasema na we angalia ufalme huo uko kwenye wakati gani, unapitia wakati gani? Ufalme wa Marekani unapitia wakati gani? Falme za Asia, Uarabuni, Asia, za Kiafrika zinapitia wakati gani? Anasema anaangalia falme hizo zenye dhambi apate kuangamiza. Na tuone dhambi kadha wa kadha ambazo Mungu anasema ni moja Ya kufikia malengo yake anayoyatazamia katika kuangalia kwa macho yake ni nini kinatendeka ili apate kuangamiza. Cha kwanza utaona katika uthibitisho wa kimaandiko maovu wanaoyafanya kwa uthibitisho huu wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 40 unasema hivi: lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Hivyo tunaona tabia kadha wa kadha zinazofanyika. Hawafanyi kila jambo kwa mambo ya utaratibu uliowekwa. Hawafanyi mambo katika usafi na utaratibu. Kuna mwingine ananiuliza ni mambo gani hayo yote yanayotakiwa yatendeke katika uzuri na utaratibu ambao Marekani haifanyi. Kwa mfano wa mambo ya ushoga yanayofanyika, hili jambo halifanyiki kwa usafi, hili jambo halitendeki katika uzuri na utaratibu uliowekwa. Utaniuliza usafi gani na utaratibu uliowekwa? Kwa kawaida Mungu akamfinyanga mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, na alianza kumfinyanga Adamu. Na alipomaliza kumfinyanga akaona bado hajakamilisha uumbaji wake, akampulizia pumzi ya uhai, akapata kuwa nafsi hai. Na baada ya hapo akamlaza usingizi mzito ili apate kummega Hawa. Hawa ambaye ndo atakuja kusimama kama mwanamke ambaye ni mfupa katika mfupa wake na nyama katika nyama yake, na akasema huyu ndio atakayekuwa ni mke. Na hapa leo tunaona namna gani ambavyo hawafati taratibu. Mungu aliweka mwanaume na mwanamke wakutane, waweze kuleta mazao, waweze kuzalisha, wapate watoto wa kike na wa kiume. Lakini leo tunaona utaratibu huu umeharibiwa. Leo tunaona tena ni mwanaume na mwanaume, na wanaamua kupitisha mambo kama haya. Bado wanaendelea kuona kwamba kuna sababu ya watu kutoa mimba ipitishwe kama uhalali, lakini sio utaratibu uliowekwa. Mungu anachukiza na watu wanaoua, watu wanaomwaga damu zisizokuwa na hatia. Kwa mfano, wanavyoamua kupitisha mambo ya utoaji mimba, mambo ya ushoga, ni moja ya kumkasirisha Mungu na kumwambia Mungu haujui taratibu. Taratibu tunazijua sisi. Kwa wanapoharibu utaratibu uliowekwa wakati ya mwanamke na mwanaume, ambao Mungu alimmega Hawa katika ubavu wa mwanaume, leo wanaamua kupitisha ushoga, wanapitisha ndoa za jinsia moja na sio taratibu. Ndio maana uthibitisho wa kitabu hichi cha Wakorinto wa kwanza wa 14 ule mstari wa 40, Wakorinto wa kwanza 14:40, lakini mambo yote yanazungumzwa, mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Je, wanavyokutana wanaume kwa wanaume, je, yote yanatendeka ni uzuri ule? Sikumkasirisha Mungu. Na wanapofikia kiwango hicho, Mungu anaamua kufanya nini? Ndio anasema angalieni, uso wangu unatazama ufalme wenye dhambi, ili upate kuuangamiza utoke usoni pa nchi, utoke usoni pa dunia. Kwa maana hawafati taratibu zilizowekwa na Mungu za mwanaume na mwanamke kuoana. Leo wanafunga, wanapitisha mambo ya ndoa za jinsia moja. Kwa namna hiyo Mungu asikasirishwe. Na walifanya, wengine walifanya katika miaka mingi iliyopita, lakini Mungu akafanya kama aoni. Lakini sasa anaelekeza kila mmoja atubu. Kila ufalme unaopitisha ushoga utubu. Kila ufalme usiofanya taratibu alizoziweka utubu. Wakiabudu miungu sio utaratibu. Kila jambo lifanyike kwa usafi na utaratibu. Mungu anataka aabudiwe yeye peke yake. Leo watu wanaabudu miungu. Ukiangalia China, ukiangalia Japani, ukiangalia India na Italia, utaona namna gani wanavyoabudu miungu, wanavyoabudu sanamu na sio taratibu. Mungu akasema kwamba mtaniabudu mimi peke yangu, Mungu aliye hai. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo halifanyiki kwa usafi na utaratibu. Angalia namna ambavyo Mungu anasema, angalieni macho yangu yanaangalia ufalme usiofuata utaratibu.
ambao umewekwa au sheria. Maana ukisoma maandiko matakatifu utaona kwamba Biblia ni kitabu ambacho kinasimamia sheria za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka sheria zake zilizowekwa, mwanamke na mwanaume waoane, ndo anazotaka zifuatwe. Lakini leo Marekani imefuta sheria, imefuta taratibu, na hamna mtu yote mwenye nchi yake yoyote asiyefuata taratibu. Na anapokuwa anakosa kufuata sheria za nchi, mtu huyo moja kwa moja anashtakiwa au anafungwa gerezani, na baada ya hapo anasomewa hati ya mashtaka, na hati yake ya mashtaka inawezekana baada ya hapo ikatokewa hukumu, iwe ya kunyongwa, iwe ya kufa au ya kufungwa gerezani. Kwa hiyo tunaona namna gani sasa hivi hati ya mashtaka ambayo Marekani inashtakiwa kwa kupitisha mambo ya ushoga ambayo sio taratibu. Hivyo hati hii ya mashtaka imemfikia Mungu mbinguni alipo. Ndio maana anasema angalia macho yangu, angalieni. Soma maandiko Amosi 8:9. Amosi 9:8, tafadhali ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Amosi 9:8 anasema angalieni macho yangu. Kwa hiyo macho ya Mungu yameona Marekani haifuati taratibu za namna ambavyo Mungu aliziweka za mwanamke na mwanaume kukutana. Leo wanajamiana wanaume kwa wanaume, yote kumwambia Mungu hujui kazi, yote kumwambia Mungu kwamba wewe ulikosea, sisi tunajua kuliko wewe. Huku wengine wakigeuza wake zao kinyume na maumbile kwa kutokufuata taratibu ambazo Mungu aliziweka, kwa kujikuta watu wanageuza. Mungu ameweka sehemu husika wanaume na mwanamke kukutana. Leo wengine wanaamua kumgeuza mwanaume, au mtu mwingine anamgeuza mke wake, anatembea naye kinyume na maumbile. Yote ni kuvunja sheria, yote ni kuvunja taratibu zilizowekwa na Mungu. Na ndio maana Mungu anasema hakuna aliyejiinua, hakuna aliyejiona yeye ni sahihi, hakuna aliyemsahihisha kwa namna alivyowekwa, akabaki bila kuangamizwa, akabaki bila kuteketezwa. Ndio maana anasema ataiangamiza Marekani na nchi yoyote ile ambao haifati taratibu zilizowekwa. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, naongea na ufalme wowote na nchi yoyote ambayo inapitisha mambo ya ushoga na isiyofuata taratibu zilizoandikwa kwenye Biblia, angalia zinaangamizwa. Kama sio upepo, kimbunga; kama sio baridi, njaa; kama sio njaa, vita na matetesi ya vita; kama sio vita, matetemeko; kama sio matetemeko, volkeno; kama sio volkeno, mafuriko; kama sio mafuriko, basi moto kuwaka na nyumba zikateketea. Angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Unasemaje? Basi zamani zile za ujinga, kumbe hapo zamani za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, akaacha watu wakafanya ushoga, akaacha watu wakafanya usagaji, wanaume wanawake kwa wanawake wakasagana, akaacha wanaume wakafanya mambo ya ndoa za jinsia moja, akafanya kama haoni. Bali sasa anaagiza, ama kwa namna nyingine anahimiza watu wote wa kila mahali watubu, iwe ni Marekani, iwe ni Muasia, iwe ni Mjapani, iwe ni Mchina, iwe ni mtu wa kabila lolote, iwe la Afrika. Mungu anahimiza, Mungu anaagiza watu wote wa kila mahali watubu, maana zamani zile aliwaacha mkafanya mambo ya ujinga, mkajichubua, mkaweka tatuu katika miili yenu kama Marekani, wakachora miili Kwa kumwambia Mungu, wewe hujui kuumba. Haitoshi ulivyotuwekea ngozi, basi tuweke na alama, tujichore na tatuu. Na wakati wanavyoendelea kujichora, Mungu anasema zamani hizo alifanya kwamba mfanye ujinga na akajifanya kama haoni, lakini sasa anahimiza mtubu, anahimiza muache ushoga, anahimiza muache mambo ya usagaji, anahimiza muache kuchora tatuu, anahimiza muache kujichubua, anahimiza muache kuabudu sanamu, miti, mawe, ng'ombe. Anahimiza watu watubu, kwa maana zamani hizo alifanya kama aliona kama ni mambo ya ujinga. Zamani zile zilikuwa ni ujinga. Anasema basi zamani zile za ujinga. Kumbe zamani za ujinga aliacha ukafanya ushoga, aliacha ukapitisha ndoa za jinsia moja. Zamani zile, sio sasa. Sasa hivi anasema anaangalia kila ufalme wenye dhambi. Alifanya kama haoni, akawaacha mkafanya mambo machafu yanayofanana na kama Marekani, akaacha mkaabudu miungu kama haoni. Lakini sasa anahimiza mtubu, anahimiza mfute tatu mlizochora, anahimiza muhakikishe mnafunga ndoa za jinsia ambayo Mungu ameweka, kwamba kati ya mwanamke na mwanaume ambao ni jinsia tofauti, sio jinsia moja. Kwa hiyo taratibu hizi hazifuatwi. Angalia Mungu atakavyoifutilia mbali Marekani. Angalia mataifa ambayo hayafuati taratibu yatakavyoondoshwa. Hebu tuendelee kuona kitabu hichi kinavyoendelea kutuhimiza sheria hii ya ufalme wa Mungu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2, Timotheo wa kwanza 2 na ule mstari wa 9 unasemaje? Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Angalia wanawake wa Kimarekani hawajistiri, wa Kiafrika nao wanaiga Marekani, wanaiga wazungu. Lakini maandiko yanasemaje? Vivyo vivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Kumbe kujipamba kwa mwanamke sio kuvaa uchi. Kujipamba kwa mwanamke sio kuvaa vimini, vikaptula. Kujipamba kwa mwanamke sio kwa makeup wala wanja. Na utapata uthibitisho huu unasema vivyo vivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Wanawake wa sasa hivi hawana adabu, wanatembea uchi, hiyo sio adabu. Wanatembea mgongo wazi, hiyo sio adabu. Wanatembea na vitovu wazi, sio adabu. Na anasema na kwa moyo wa kiasi, hawana ukiasi, wanapitiliza, wanavaa uchi, wanapitiliza. Na anasema si kwa kusuka ndo kujipamba, si kwa kusuka nywele, wala si kwa dhahabu, wala si kwa lulu, wala si kwa nguo ya thamani, bali kwa matendo mema. Mstari wa 10, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Kwa matendo mema. Yako wapi matendo mema sasa? Watu wanaingia kwenye jumba za ibada uchi. Watu wanaingia kama wameingia kasino, wameingia baa. Hawawezi tena kuvaa mavazi ya kujistiri. Ndio maana Mungu anasema anaangalia ufalme wenye dhambi ambao hata wananchi wao, raia wao, wanawake hawajipambi kwa mavazi ya kujistiri. Kwa hiyo pambo la mwanamke la kwanza ni kujistiri. Usifikiri pambo la mwanamke ni kutembea uchi. Huo unaitwa uzinzi na ukahaba. Na wanaosema Mungu haangalii mwili, haangalii mavazi, anaangalia moyo. Soma maandiko vizuri. Mungu anasema kwamba anaangalia namna gani watu ambavyo vile wanavalia. Kwa maana maandiko anatuambia hata mwanaume anapomwangalia mwanamke kwa kumtamani, kwa kumwangalia kumtamani, nini kinapelekea mpaka mtamani? Mavazi ya uchi. Anapomwangalia kwa kumtamani, tayari ameshazini naye moyoni. Kumbe hata moyo unazini, na unasema Mungu anaangalia moyo, angalii nje. Kumbe moyo nao unazini.
Kwa hiyo moja kwa moja moyo, Mungu anaangalia moyo wa mwanamke, unawaza, unavaa mavazi yale kwa makusudi gani? Kwa makusudi ya kuwafanya wanaume wazini nao? Mungu anaangalia moyoni mwako makusudi ya kuvaa na kuchora tatuu, unataka nini? Anaangalia moyoni kwamba makusudi ya kupitisha ndoa za jinsia moja, moyoni anaangalia makusudi yenu ya kufanya hiyo ni kufanya nini? Kumkaraisha na kumwambia kwamba hatufati taratibu zako. Sasa Mungu anataka mtambue. Mungu anataka mumjue. Ndio maana anasema zamani zile za ujinga alifanya kama haoni, lakini sasa anahimiza mtubu, na msipotubu mtaangamia kwa mafuriko, kwa matetemeko, kwa theluji ambayo ni baridi iliyoipiga Marekani na viunga vyake, na wengine wakapoteza maisha. Huo ni mkono wa Mungu, hiyo ni hasira ya Mungu. Kwa maana Mungu anaangalia ufalme wenye dhambi auangamize. Ndio maana amesema na wewe angalieni. Angalieni macho yake, anaangalia ufalme wenye dhambi. Na wewe angalia nchi yako popote inapopigwa, inapopitia kashikashi yoyote. Angalia Mungu anaangamiza, anahimiza mtubu. Zamani za ujinga aliacha wanawake wakavaa suruali. Lakini leo anatuambia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22:5, mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, maana kufanya hayo ni machukizo. Kwa zamani za ujinga aliwacha mkavaa, akafanya kama haoni, lakini sasa anahimiza mtubu na muache kuvaa mavazi ya suruali, muache kuvaa vipedo, muache kuvaa nguo za kuweka miili wazi, muache kujipamba kwa mavazi na kusuka nywele mkiona kama ni mapambo, lakini miili yenu yote iko wazi, iko uchi. Hayo hayampendezi Mungu. Na huku nikiwa naendelea kuhimiza sawasawa na sheria ya kitabu hichi cha Yeremia. Hizi zote ni sheria zilizowekwa na lazima zifuatwe. Anayevunja sheria za ufalme wa Mungu, anayevunja sheria zilizowekwa katika taratibu za Mungu ataangamia. Yeremia 9 mstari wa 26 unatujuza nini? Yeremia 9 mstari wa 26 unasema hivi: Misri na Yuda na watu wa Edomu. Hapa anaongelea na Misri, Edomu, wana wa Amoni, wanaongelea nchi zinazoendelea sasa hivi ambazo majina yake sio Edomu wala sio Misri. Anaongea na watu wa Amoni na Moabu na watu wote wenye kunyoa denge wakaao nyikani, maana mataifa hayo yote hawana tohara, wala nyumba yote ya Israeli hawakutahiriwa mioyo yao. Kutahiriwa manake ni kusafishwa. Hawakusafishwa kwa neno la Mungu wajue kwamba kunyoa denge. Angalia sasa hivi watu wanavonyoa denge, wananyoa kushoto na kulia kweupe, wanaacha nywele katikati. Mungu anasema hawa hawajafanyiwa tohara. Kwa wanaume wanajua maana ya kutahiriwa ni nini. Kutahiriwa ni kutolewa govi, kufanyiwa usafi. Kwa hiyo hili neno linakuja kwa ajili ya usafi. Usafi wa kuhakikisha Mungu hataki kunyoa denge. Mungu hataki watu wanyoe denge. Ndio maana anasema na watu wote wenye kunyoa denge, wakao nyikani, wakao Marekani, wakao Asia, wakao bara yote la Ulaya, bara la Afrika, maana mataifa hayo yote hawa hawana tohara, wala nyumba yote ya Israeli hawakutahiriwa mioyo yao. Kwa mioyo yenu imekusudia kunyoa denge, na huku mnasema Mungu aangalii nje, anaangalia moyo, lakini akiangalia moyo anaona moyo wako umekusudia kunyoa denge. Na denge ni kufanana na jogoo. Manake jogoo ndo huwa ana kitu hapa kimebaki kichwani hapa. Ina maana kushoto na kulia, ina maana hutaki kufanana na Mungu, unataka kufanana na jogoo. Ndio maana Mungu anakasirishwa. Kwa nini mnakimbilia kufuatisha namna ya dunia hii, namna ya ukataji nywele, namna ya kuvaa uchi? Msifatishe namna ya dunia hii, maana dunia inapita pamoja na mapambo yake na kukata kwake denge.
Na kuchora kwake tatuu kunapita na mambo yake yote. Ndio maana maandiko yanatuthibitishia kwamba anayejifanya kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo Mungu tayari ameshakuwa adui wa Marekani na mataifa yote yanayohimiza mambo ya ushoga, rabo shika ramo santa, yataangamizwa muda sio mrefu. Maana Mungu anasema angalieni macho yake anaangalia ufalme wenye dhambi auangamize. Nikiwa naenda kuhitimisha somo hili, najua nitakuwa nimewajibu wale waliokuwa wanasema kwa nini Marekani inakabiliana na baridi kali theluji. Nimekuambia ni kwa sababu hawafuati taratibu, wanachora miili yao tatu. Hebu tusome kitabu hichi cha Mambo ya Walawi 21 mstari ule wa 5 unasemaje? Wasijifanyie upaa kichwani, wala wasinywe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale katika miili yao. Kama Mungu anakataa kuchanja chale kwenye mwili, je, kuchora tatu ambao zimekithiri katika nchi ya Marekani? Na maandiko yanasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu akitaka kutumia miili ya watu wa Marekani anashindwa. Anakuta zimewekwa tatu, wanakuta wengine wameweka ina, wameweka bleach vichwani, wanamkosoa Mungu, anamwambia ulivyotupa nywele nyeusi haitoshi, haifai, hujui kuumba. Watu wanaweka mvi. Sasa hivi watu wanaweka bleach za mvi. Wala usihangaike kuweka mvi, mvi utakuja kwa wakati wake. Unavoukaribisha mvi na utakapokuja usianze kutafuta super black. Kubali hivyo hivyo ulivyotaka, maanake unamsaisha Mungu. Na maandiko anasema kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 9, ole wake ashindanaye na muumba wake. Marekani mnashindana na muumba wenu. Mabara ya Afrika mnashindana na muumba wenu. Wanawake mnaoweka bleach, wanaume mnaoweka bleach, mnaojichubua, mnaoweka tatuu kwenye miili yenu, mnaochora chale, mnaonyoa pembe za ndevu zenu. Mnanyoa pembe za ndevu zenu nyie wanaume, mnashindana na Bwana. Na kila aliyeshindana na Mungu hajawahi kubaki. Na ndivyo Mungu anasema, nimeushukia ufalme uliyejiinua, kujiona unajua kuliko Mungu kama Marekani, ili apate kuuangamiza. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Simba wa kabila la Yuda ameshatoka kwenye kichaka, anararua mataifa yote yasiyosikiliza, yasiyofuata taratibu, kama vile Marekani na mabara mengine yote ya Ulaya, Asia, Uarabuni na Afrika. Tubu sasa, maana maandiko yananiambia kwamba zamani zile za ujinga Mungu alifanya kama haoni, lakini sasa anahimiza na anatoa agizo, watu wote mtubu kwa jina la Yesu. Amen.